Wazo langu la kuanzisha jukwaa hili lilikuwa ni kusubutu. Nazungumza leo mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba kusubutu peke yake kumenipa mimi furaha kubwa sana. Leo tunao mjefu, manake ni jukwaa la wanauchumi ambalo linahusu waandishi wa habari. Jukwaa hili likitumika vizuri litakuwa ndio jukwaa la kwanza Tanzania kuleta chachu ya waandishi wa habari kumiliki uchumi mkubwa kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hili ndio jukwaa pekee ambalo sisi tunaweza tukawa ni pilot ya nchi nzima, tukaishawishi serikali na mashirika yasiyo ya serikali, wadau mbalimbali watumie jukwaa hili ili tuweze kupata na sisi fursa ya kumiliki mali, fursa ya kutoka kwenye maisha yale ya habari ya zamani na kuwa fursa ya habari ya kidunia sasa. Mwandishi wa habari akitoka kuandika habari, naye akute afike nyumbani apokelewe na mlinzi, afunguliwe geti lake vizuri, naye apokelewe na familia, na familia iwe na uhakika wa kusoma sehemu nzuri, nawe na uhakika ya kesho yake kubwa. Hiyo ndio hoja kubwa iliyoanzishwa kwenye fikra zangu za miaka ijayo mitano. Miaka ya sasa ni lazima uwaze mitano ijayo, ndio utajua kwamba baada ya miaka mitano sisi vijana tuliopo sasa na sisi ambao tuna umri wa kati tutafika wapi. Kwa hiyo dunia inaposikia kwamba tunawezesha waandishi wa habari, watu wasishtuke, kwa sababu hawakushtuka wakati tunawapa bajaji, hawakushtuka wakati tunawapa bodaboda, hawakushtuka wakati tunawasaidia mama ntilie zaidi ya 300, hawakushtuka wakati tunawasaidia vijana zaidi ya 77, hawakushtuka wakati tunawasomesha wanafunzi 500, hawakushtuka wakati tunawasomesha vyuo vikuu wanafunzi kwa mara ya kwanza kwa mkoa wa Mbeya, hawakushtuka. Kwa naamini hata hili hawatashtuka, wataunga mkono. Kwa naomba jamii nzima ichukulie kama tukio hili ni chachu cha mwanzo wa kuwawezesha waandishi wa habari kwenye misimamo ya kumiliki uchumi binafsi. Mimi na falsafa yangu, Ndele hawezi kuwa Ndele amefanikiwa kama wanaomzunguka hawajafanikiwa. Itakuwa ni mateso na usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye asilimia zangu za shukrani ni lazima niwakumbuke wanaonizunguka, na wanaonizunguka ni wale ambao nazunguka nao, hao waandishi wa habari. Sasa lazima tukubali kwamba ninapotoa sitoi kwa maana nataka kitu fulani, natoa kwa sababu ninataka nishiriki jitihada za wenzangu walionizunguka kuwasogeza sehemu fulani, angalau waseme blaza, hata kama amefanikiwa na sisi ameshirikiana sisi kutusogeza mahala fulani. Hiyo ndio hoja kubwa tulionayo. Kwa hiyo mimi nimesema hili ni jukwaa la uchumi. Kama nimesema ni jukwaa la uchumi, ninaamini waandishi wa habari, hizi fedha ambazo mtapewa leo mtaenda kukopeshana nyinyi kwa nyinyi vizuri bila ugomvi, na baada ya miaka mitatu nitakapoanza kuangalia kwamba waandishi wa habari ambao tulianza, naona waandishi wa habari ambao wengi wanamiliki biashara. Dunia leo hauwezi ukaikimbia nje ya biashara. Mama yetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa mara zote akitusisitiza tusubutu na tutumie fursa nzuri ya Tanzania hii aliyoifungua, Tanzania ambayo anaona kwamba ni Tanzania ambayo Watanzania wanaweza kumiliki uchumi wao wao wenyewe, na mmoja wa Tanzania ambao wanaweza kumiliki uchumi wao wao wenyewe ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari, tuoneshe dunia, tuoneshe Tanzania kwamba kutoka Mbeya tunaweza kumiliki uchumi wetu sisi wenyewe. Na nataka niwahakikishie, mimi mtoto wa mama ntilie nimeweza kumiliki uchumi na nyinyi mtamiliki uchumi.
Kwa historia ya media, nikiwa zaidi ya miaka 25, nimekusikiliza kwa makini. Neno moja tu ni ukombozi wa kiuchumi kwa waandishi wa habari. Kwa nafasi nilizowahi kupita nikiwa mwenyekiti wa mkoa wa klabu ya waandishi wa habari Mbeya Press Club, alafu nikapata nafasi ya kuwa rais wa kwanza wa Union of Tanzania Press Clubs. Haya mambo ya kujikwamua kiuchumi waandishi wa habari yameanza miaka na miaka. Watu wengi walipita wakiwaonea huruma waandishi wa habari kwa maneno mengi tu, lakini nani aliamua kutekeleza kuwaondoa kwenye hizo huruma wanazozitafsiri? Kwa bahati nzuri sisi ni wanahabari na tunasikiliza mpaka bungeni. Wabunge wamesema sana, wamezizungumza bahasha publicly. Haijatupendeza sana kuzungumzwa bungeni tu wa kweli.
Wabunge wale walitakiwa wazungumze sisi kwenye platform zetu kuna kuchukua hatua. Natamka leo kama rais mstaafu, si vema wabunge kutuzungumzia bungeni. Ile mimi naitamka rasmi. Wanatunadi, wanatusema vibaya kupita kawaida.
Tulikuwa tuna wengine tulikuwa tuna wasiwasi, tuna hofu kwamba haiwezekani. Na mara nyingi kusema haiwezekani dalili za kushindwa, lakini kusema inawezekana tunaelekea kwenye mafanikio makubwa sana. Aliyozungumza mlezi ni mengi tena mazuri ambayo yanatuhusu sisi wote kama ujumbe kwetu sote sisi kama wanahabari. Kubwa zaidi ambalo naweza nikalizungumza hadharani swala la nidhamu. Hili nadhani naomba tulichukue sote kwa pamoja. Nidhamu inaanzia nyumbani kwako kuja mpaka kwenye hapa kwenye mkusanyiko. Kuna jamaa wangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba ukiwa na nidhamu, hata kama ni tabia nzuri au mbaya, basi unapotoka nyumbani iache, umeingia kwenye jumuiya ya wengine, uungane na wenzako mwe kitu kimoja. Na haya yaliyofanyika hapa, binafsi kwa kweli tunakushukuru mlezi, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika mahali popote pale.
Binafsi na kwa niaba ya wanamjefu, napenda kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa uzima wa siku hii ya leo, lakini pia kwa kumpa uzima mlezi wetu ambaye kwa kweli katika taaluma yetu hii ya habari, ili jambo tulofanyiwa leo ni jambo kubwa sana. Nasema hivi kwa sababu nimekuwa Mbeya muda mrefu, nimekuwa kwenye taaluma zaidi ya miaka 20, lakini hatujawahi kukutana na hiki kitu. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kama wanahabari mkoa wa Mbeya tunalipokea kwa moyo wote, tunasema asante sana, tunakushukuru na hatutakukuangusha. Lakini pia ni washauri wenzangu wanahabari, hebu tulipokee hili jambo kwa kufanya kitu kikubwa zaidi ili kuweza kumheshimisha mlezi wetu, kwa sababu tukiangusha au tukifanya tofauti na malengo yake tutakuwa tumemkatisha tamaa na atashindwa hata kuwasaidia watu wengine. Ni msaada ametupa ni mkubwa sana na ametuhamasisha. Hebu tunafanya kazi zetu, lakini pia tuonyeshe kwamba tunajali maisha yetu kama yeye alivyojali, kwa sababu kama mtu mwingine anajali maisha yako, kwa nini wewe usipokee yule mtu anayejali maisha yako? Kwa hiyo tujali maisha yetu kwa kufanya kazi, kwa kuzitumia hizi fedha vizuri na kwa kuwa na miradi ambayo itakuwa ni mifano na miradi ile ambayo inaonekana kwamba hata kesho na kesho kutwa anapofanya tathmini ya miezi 6, basi ionekane kwamba Brand ametoka hapa na sasa amefikia hapa baada ya kupata mkopo.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Deako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.